Ili kuhakikisha kwamba dawa za kulevya nchini zinaisha. Na mamlaka na jeshi la polisi inafanya operation za pamoja. Popote unapokuta kwamba kuna operation kubwa inafanyika, tunahusisha pia jeshi la polisi katika kufanya nao zile operation. Na kwa kuwa jeshi la polisi siku zote ndo tunafanya nao operation, ndo maana pia sio lazima wawepo hapa, kwa sababu kila mahali tunakoenda, na nadhani mkiangalia klipu zetu mbalimbali ambazo zinazoonyesha operation, lazima utaona maafisa wa jeshi la polisi wako pale tunafanya nao operation. Lakini pia kuhusiana na vijiwe ambao ndio soko kuu la biashara ya dawa za kulevya, tunao mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba tunamaliza vijiwe vyote nchini Tanzania. Tutafanya operation na tushaanza operation kwenye ile miji mikubwa kuhakikisha kwamba tunafuta vijiwe vyote vya matumizi ya dawa za kulevya hususani bangi katika maeneo yetu. Lakini pia tulibaini kwamba watumishi wa serikali pia wanatumia dawa za kulevya, na tumeanzisha mpango kabambe wa kuhakikisha kwamba watumishi wa serikali wowote tunaowabaini wanafanya au wanatumia dawa za kulevya, tunachukua hatua za kisheria, na adhabu yao kubwa mara nyingi wanakuwa kwa mujibu wa sheria ya taasisi mbalimbali wanafukuzwa kazi. Lakini pia ili kuhakikisha kwamba watumishi wa serikali hawaingii au hatuajiri watumishi wa serikali wanaotumia dawa za kulevya kwenye vyombo vya dola, mkakati maalum unaendelea sasa hivi kuhakikisha kwamba wowote wanaoingia au wanaosailiwa kwenye kuingia au kuajiriwa kwenye vyombo vya dola, tunaenda tunapima wale wasailiwa kabla hawajaajiriwa, ili tunapobaini wale ambao wanatumia dawa za kulevya, basi na maana ajira yao imeishia hapo. Kwa hiyo tutoe wito kwa vijana hususan wa vyuo vikuu ambao wao ndio wanatumia dawa za kulevya zaidi kutokana na mtindo wa maisha, kutokana na kuingia kwenye makundi mbalimbali ambayo yanawapotosha na kujikuta kwamba wanaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kwamba ukishatumia dawa za kulevya usahau kuajiriwa kwenye vyombo vya dola, usahau wakati mwingine kupata ajira, kwa sababu tutahakikisha wale wote ambao wameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya tunawapima kabla hawajaajiriwa. Na tumeanza na swala la vyombo vya dola, na tutahakikisha kwamba tunaenda pia katika maeneo yote ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti matumizi ya dawa za kulevya ndani ya serikali, lakini nje ya serikali, ili kuhakikisha kwamba tunajenga jamii imara, tunajenga jamii inayofanya kazi kwa bidii, jamii ambayo itakuza uchumi wa Tanzania isiyokuwa na matumizi ya dawa za kulevya. Na ndio dhamira ya serikali, ndio dhamira ya dunia. Ndio maana unaona dunia nzima vita dhidi ya dawa za kulevya imepamba moto hivi sasa.